Ninakukaribisha tena katika darasa letu la Kiingereza, na somo lililoko ubaoni ni viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 23. Ninakukumbusha tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa uwe mmojawapo wa wana darasa ambao wanafaidika kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii. Ni kwa kushuka tu moja kwa moja hapo chini ya video yako na kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia ile alama ya kengele, na baadaye unamalizia kabisa kwa kugonga hiyo alama ya kengele nyeusi. Hilo ndio nilokumbusha, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga na darasa hili na kuwa mmojawapo wa mamia ya wanafunzi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Naam, wakati unafanya tendo hilo la kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja katika muhtasari wa somo letu la siku hii ya leo. Ndio muhtasari katika yaliomo katika somo letu la leo ni kama ifuatavyo. Tutakuwa na viunganishi vikubwa viwili ambavyo ndivyo vitakavyotawala somo letu zima siku hii ya leo. Na kiunganishi cha kwanza kinasema look into, yani chunguza kwa ukaribu. Look into, yani chunguza kwa ukaribu. Na kiunganishi cha pili kinasema look on or upon, yani shuhudia jambo kwa macho tu bila wewe kuwa mshiriki. Yani look on or upon, shuhudia jambo kwa macho yako bila wewe kuwa mshiriki, yani unaona tu kwa macho. Basi nikukaribishe darasani kwa kukumbusha kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na kisha unagonga alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kabisa kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa tayari umejiunga na darasa hili. Look into, chunguza kwa ukaribu. Look into, chunguza kwa ukaribu. Ndio, kuchunguza kwa ukaribu ni kitendo cha mtu au yeye ambaye ni mchunguzi kusogea kabisa kabisa mahali ambapo kitu au jambo ambalo linatakiwa kuchunguzwa au kuangaliwa kwa ukaribu lilipo au kilipo, na kutazama kwa kutumia macho kwa umakini kabisa, ikiwezekana hata kwa kutumia vitu kama kuna umuhimu wa kushika, kugeuza, na kutumia mkono kushika, kugeuza, kuangalia huku na huku au ndani ya juu ya kile kitu ambacho kinachunguzwa au kinaangaliwa kwa ukaribu. Ndio tunasema chunguza kwa ukaribu, ikiwa na maana ya look into kwa lugha ile ya Kiingereza, na ikiwa katika mfumo wa kiunganishi. Basi kwa kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hiki, tutakwenda kutazama mifano kadhaa hapo chini. Mfano wa kwanza, she was looking into the farm. Alikuwa anakagua shamba. She was looking into the farm. Alikuwa anakagua shamba, yani aliingia ndani ya shamba kabisa, akawa anatembea akiangalia mbele na nyuma, kushoto na kulia, kuchunguza ule udongo, je, una rutuba au hauna rutuba, na kuangalia usalama wa mipaka. Ndio maana anasema she was looking into the farm, yani alikuwa anakagua shamba, yani anachunguza kwa ukaribu zaidi. Tuangalie mfano wa pili. Her father looked into her bedroom. Baba yake alikagua chumbani kwake. Her father looked into her bedroom. Baba yake alikagua chumbani kwake, ni katika chumba cha binti yake. Alipita kukagua, kuchunguza kwa ukaribu, kuangalia hapa na pale hali ya usalama na mwenendo wa binti yake huyo. Ndio maana anasema her father looked into her bedroom, yani baba yake alikagua chumbani kwake. Mfano wa tatu. The teacher was looking into the students' exercise books. Mwalimu alikuwa anakagua madaftari ya wanafunzi. The teacher was looking into the students' exercise books. Mwalimu alikuwa anakagua madaftari ya wanafunzi. Ndiyo, ni baada ya kuwa ametoa kazi na zoezi, baadaye akaanza kupitia kwa ukaribu mwanafunzi mmoja baada ya mwingine ili kuchunguza kwa uzuri utendaji wa kazi zao katika madaftari yao. Ndio maana anasema the teacher was looking into the students' exercise box, yani mwalimu alikuwa anakagua madaftari ya wanafunzi. Mfano wa nne, his wife looked into his safari bag. Mke wake alikagua begi lake la kusafiria. His wife looked into his safari bag. Mke wake alikagua begi lake la kusafiria. Ndio huyu bwana akiwa anajiandaa kutoka kuelekea katika ile safari, basi mama watoto wake akawa anakagua, yani anaangalia kwa ukaribu kabisa ule mkoba wake wa kusafiria. Sielewi alikuwa anakagua kitu gani, lakini mtu aripoti anasema alikuwa anakagua begi lake la kusafiria. Ndio maana anasema his wife looked into his safari bag, yani mke wake alikagua begi lake la kusafiria. Tuangalie mfano wa tano. The husband of Maria will look into her wallet. Mume wa Maria atakagua pochi yake. The husband of Maria will look into her wallet. Mume wa Maria atakagua pochi yake. Ndiyo alikuwa anasema huyu bwana kwamba mume wa Maria, yani mume wake Maria atakagua pochi ya Maria. Sijui kwa nini alikuwa anasema hivyo, labda kuna mambo ambayo yako nyuma ya kapeti mpaka huyu bwana anafika mahali pa kuweza kukagua ile pochi ya huyo mke wake Maria. Ndio maana anasema hapa the husband of Maria will look into her wallet, yani mume wa Maria atakagua pochi yake. Nikukumbushe tu moja kwa moja chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha ukimalizia kwa kugonga ile kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga na darasa hili na kuwa mmojawapo wa wanadarasa wengi wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii.
Fuatana na mimi katika kiunganishi kinachofuata. Look on or upon, shuhudia jambo. Look on or upon, shuhudia jambo. Ndio tunaposema shuhudia jambo au kushuhudia jambo, ni hali ya mtu kuona kitendo kinachofanyika au tukio linalotokea yeye akiwa amesimama mbali na si mshiriki katika jambo hilo au tukio hilo linalotokea, isipokuwa yeye ameona tu kwa macho yake. Ameona watenda, ameona mtendewa, ameona yote ambayo yamekuwa yakitendeka, ikiwa ni mema au mabaya. Ndiyo tunasema shuhudia jambo au kushuhudia jambo, ambapo kwa Kiingereza tunasema look on or upon. Ni kiunganishi hicho chenye maana hiyo. Kwa ufafanuzi zaidi tutakwenda kuangalia mifano pale chini jinsi ambavyo kiunganishi hiki kinatumika katika mazungumzo ya Kiingereza ya kila siku. Mfano wa kwanza, Maria looked on or upon the accident. Maria alishuhudia ajali kwa macho yake. Maria looked on or upon the accident. Maria alishuhudia ajali kwa macho yake. Ndiyo, kwa macho yake aliiona ajali jinsi ambavyo ilikuwa inatokea. Alitazama akaona, lakini mwenyewe hakuhusika au hakuhusishwa na ajali hiyo. Aliona tu kwa macho yake jinsi ambavyo ilivyokuwa, jinsi ambavyo ilikuwa inatokea. Ndio maana anasema Maria looked on or upon the accident, kwamba Maria alishuhudia ajali kwa macho yake. Mfano wa pili, I go. I don't want to look on or upon your fighting. Naenda zangu, sitaki kushuhudia ugomvi wenu. I go. I don't want to look on or upon your fighting. Naenda zangu, sitaki kushuhudia ugomvi wenu. Ndiyo, huyu jamaa akasema ninaondoka, sihitaji kuona jinsi ambavyo mnadundana mangumi, jinsi ambavyo mnatoana meno. Ndio maana anasema I go, I don't want to look on or upon your fighting. Naenda zangu, sitaki kushuhudia ugomvi wenu. Mfano wa tatu, she looked on or upon the thief stealing a car. Alishuhudia mwizi akiiba gari. She looked on or upon the thief stealing a car. Alishuhudia mwizi akiiba gari. Yani huyu jamaa kwa macho yake alimshuhudia, alimuona mwizi kabisa akiiba lile gari na kuondoka nalo. Ndio maana anasema she looked on or upon the thief stealing a car. Alishuhudia mwizi akiiba gari. Mfano wa nne, he likes to look on or upon school games. Anapenda kushuhudia michezo ya shuleni, lakini mwenyewe huwa hathubutu kushiriki. He likes to look on or upon school games. Anapenda kushuhudia michezo ya shuleni, lakini yeye mwenyewe hapendi kushiriki. Yaani huyu jamaa ndio tabia yake, anapenda sana kushuhudia michezo ya shuleni, hata waseme wanakwenda kwenye viwanja gani atakwenda tu, lakini usimguse kumwambia Aingie hata kucheza mpira wa miguu tu, hiyo biashara yeye haiwezi. Ndio maana anasema he likes to look on or upon school games, kwamba yeye anapenda kushuhudia tu michezo ya shule, lakini mwenyewe kucheza hilo haliwezekani. Twende tuangalie ule mfano wa tano. Amina has looked on or upon the murder of her father. Amina alishuhudia mauaji ya baba yake. Amina has looked on or upon the murder of her father. Amina alishuhudia mauaji ya baba yake. Yani Amina has looked on or upon the murder of her father. Yani Amina alishuhudia mauaji ya baba yake. Yani wakati wale wauaji wanamfyekelea mbali baba yake, yeye alikuwa kwa macho yake akiona, sijui alikuwa amejifisha katika kona gani. Ndio maana hapa anasema Amina has looked on or upon the murder of her father. Yani Amina alishuhudia mauaji ya baba yake. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe katika channel hii, basi kiungwana kabisa, nenda pale chini ya video yako bonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kabisa kugonga ile alama ya kengele nyeusi, basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili. Basi wakati unafanya hivyo, moja kwa moja nikupeleke katika ule muhutasari wa somo letu la leo. Basi ni katika muhutasari wa somo letu la leo, yani ufupisho kabisa wa kile ambacho tumejifunza ndani ya somo. Kufuatilia muhtasari unaweza ukapata kitu naam, lakini kubwa zaidi ndani ya somo kila kitu kimedadambuliwa. Naam, katika somo letu la leo tumejifunza mambo makubwa mawili, na kitu cha kwanza tulichojifunza au kiunganishi cha kwanza kabisa tulichojifunza kinasema look into, yani chunguza kwa ukaribu. Look into, chunguza kwa ukaribu. Na kiunganishi cha pili kinasema look on or upon, yani shuhudia jambo bila wewe mwenyewe kushiriki, yani unashuhudia tu, unaona tu kwa macho yako, yani look on or upon, shuhudia jambo. Naam, nikukumbushe kama bado hujabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, basi unaweza kufanya hivi na ukimalizia kwa kugonga kengele zile, na kengele ya kwanza na kumalizia ile ya pili nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja. Lakini vile vile nikukumbushe tu usisahau kulike au ku dislike, kwamba unaweza uka umependa fundisho au haujalipenda. Ukiwa umependa basi utabonyeza alama ya like, na ukiwa hujapenda basi unagonga dislike pale. Lakini usiache kuachilia comment zako, kwani ni za muhimu sana kwa kusaidia ubora wa darasa hili. Vile vile washirikishe watu wengine, yani ndugu, jamaa na marafiki. Naam, somo hili au darasa hili kupitia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ili na wao waweze kujiunga na darasa hili, waendelee kufaidi kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii. Basi nikutakie usomaji mwema na tuonane katika kipindi au darasa linalokuja.